السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبتي في الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na at-taqwa ni wasiyatullahi lilawwalin wal akhirin, ucha Mungu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo na wale wa mwisho, kwamba wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo kama ilivyotangazwa na kama mlivyoona na mlivyosikia hapa msikitini na kwenye mitandao wa ma ila dhalik, inahusiana na maudhui adhim jiddan katika maisha ya mwanadamu. Nayo ni maudhui ambayo mara nyingi inakaririka kwa kila mwaka na inatokea mara kwa mara katika kila maeneo. Kwa hiyo na sisi walillahi alhamdu wal minna tuweze kutoa mchango wetu kwenu nyinyi ayuha alahibba kuhusiana na maneno ya wanavyuoni ambao wamejielezea jambo hili. Na hili jambo si vingine tu, ni itakuwa chini ya maudhu limadha la nahtafil bil maulid, limadha la nahtafil bil maulid, kwa nini sisi hatusherekei maulidi?
Jambo ambalo linatufanya tusherekee maulidi yani ni asbabu nyingi mno, ni sababu nyingi ambazo zinatupelekea sisi tusherekee maulidi, lakini tutataja baadhi yake. Na majlisi zetu hizi kuhusiana na hii maudhu ya kwamba kwa nini hatusherekei maulid, hii majlisi itakuwa ni leo insha Allah tabaraka wa taala, yauma sabti, yani lailat al-ahad, itakuwa ni kesho biidhnillah azza wa jalla, ikiwa kitabakia kitu chochote ambacho tunaona kwa mwaka huu tunatakiwa kukibainisha, basi itaenda mpaka Jumatatu, na kama kitabakia tutaenda mpaka siku ya Jumanne biidhnillahi alkarim. Lakini tulikuwa tunatamani kwamba biidhnillahi azza wa jalla kwamba muhadhara wetu uishe siku ya kesho. Kwa hiyo leo hakutokuwa na maswali, yani kwa wale ambao labda watakuwa na ishkalati, ile mishkili yao wataiandika, watakuja kuuliza kesho kama itakuwa ni siku ya mwisho. Na kama kesho haitakuwa siku ya mwisho, basi mishkili yao wataendelea kubaki nayo, tutakuja kujibu insha Allah tabaraka wa taala siku inayofuatia ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, kwa maana lailat al-thulatha, lailatul thulatha. Nadhani nimeeleweka vizuri mashaikh. Sasa limadha la nahtafil bil maulid? Kwa nini sisi hatusherekei maulidi? Sababu ya kwanza inayotupelekea sisi tusherekee maulidi, yani la nahtafil bil maulid li'annahu bid'ah. Hatusherekei maulidi kwa sababu maulidi ni uzushi, ni bid'ah, ni jambo ambalo halikuwepo zama za Mtume wala masahaba, wala si katika matendo ya Mtume wala masahaba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza kufanya bid'a, ametukataza kuzusha na ametukataza kufanya bid'a, na ametutahadharisha kwa ahadithi mbalimbali na athari mbalimbali ambazo zimepokelewa kwa salafu salih kuhusiana na kuzusha katika dini na kufanyia kazi bid'a. Na hilo limekuja kwa hadithi nyingi mno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mara kwa mara katika hutuba zake, katika mihadhara, mara kwa mara alayhi salatu wasalam alikuwa anasema inna asdaqal hadithi kitabullah, hakika maneno, hakika hadithi iliyokuwa ya kweli zaidi ni maneno ya Allah, ni kitabu cha Allah. Wa ahsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora ya muongozo na uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni yale yenye kuzuka. Shari ya mambo ni yale yenye kuzuka, yani bid'a. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kwa Mtume katika hii hadithi anatahadharisha na bid'a. Hadithi nyingine ya Mama Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha, yeyote yule mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu, fi amrina hadha ay fi islamina hadha, kama walivyotafsiri almuhaddithun wa shurah alhadith, fi amrina hadha ay fi islamina hadha, fi islamina hadha, fi dinina hadha, mwenye kuzua Katika dini yetu hii, ma laysa fihi, jambo ambalo halimo, ma laysa fihi, jambo ambalo halimo katika hii dini, halipo katika Qur'an wala katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika yale yaliyofungamana na Qur'ani na Sunna katika mafundisho ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuzua jambo fahuwa raddun, basi hilo jambo litakataliwa, ay ghairu maqbul, halitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala alayhi salatu wasalam, na amesema alayhi salatu wasalam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Yani kwa maana toshekeni na Qur'ani na Sunna na mafundisho ya masahaba, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Kwa nini? Fa innaha dalala, kwa sababu haya mambo ya kuzuka ni upotevu. Haya mambo ya kuzuka ni upotevu. Faman adraka dhalika minkum, yoyote yule atakayediriki haya mambo yenye kuzuka, yani katika maisha yako ukadiriki kuna mambo yamezushwa katika Uislamu, ukayaona ukayadiriki kwamba jambo hili halipo katika Qur'an wala halipo katika Sunna wala halipo katika mafundisho ya masahaba, utakapolidiriki, yani mal isma, ujikinge na nini? Mtume akasema fa alayhi bisunnati, ashikamani na sunna zangu. Yani ukiona mambo huyajui, huyaelewi haya mambo hayapo katika Qur'an wala hayapo katika Sunna, shikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Qur'ani na Sunna. Wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Yani kwa maana vitu ambavyo vitakusaidia kukuweka mbali na upotevu, kukuweka mbali na uzushi ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume na muongozo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Mtume akasema adhu alaiha bin nawajiz, sunna za Bwana Mtume na sunna za masahaba ziume kwa magego, ziume kwa magego, kwa maana shikamana nazo vile ambavyo inatakiwa, ziume hizo sunna. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa innahu man ya'ish minkum, hakika atakayeishi katika nyinyi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mabadiliko mengi. Yani ikhtilafan kathiran ay taghyiran kathira, ataona namna watu wanavyobadilisha katika hii dini, watu watabadilisha sana. Sasa utakapokuwa umeona katika dini wamebadilisha, ufanye nini? Au tutakapoona tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa dawa, akatupa ilaji, akasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Addu alaiha bin nawajid, ziumeni sunna hizo, yani za Mtume na masahaba kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi ni upotevu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Sasa hizi hadithi ambazo tumezisoma na hizi athar, hizi hadithi ambazo tumezisoma hizi, tunapata fawaid. Miongoni mwa faida ambazo tumezipata, wujubu tamassuki bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna wajibu wa kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fi jamii al-ahwal, na masahaba zake katika hali zetu zote. Yani sisi tuna wajibu wa kushikamana na sunna za Bwana Mtume na sunna za masahaba zake katika hali zetu zote. Na vile vile tunatakiwa tuendelee kushikamana na sunna za Bwana Mtume na sunna za masahaba inda ru'yati taghyiri fi din, Pale tunapoona sasa watu wanabadilisha katika dini, yani maisha yote yote yashikamane na sunna na mafundisho ya masahaba katika hali zote, na tutakapoona kuna mabadiliko katika dini, basi hayo mabadiliko tuyaache, tuendelee kushikamana na sunna za Bwana Mtume na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, fa innahu man ya'ish minkum, hakika yeyote yule atakayeishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona kubadilisha sana. Yani watu watabadilisha sana katika dini, wataongeza mambo ambayo hayamo na kubadilisha sura ya ibada, kuleta sura ambayo hajaifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mtu akiona mabadiliko kama hayo, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, katika hali hiyo shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Hao masahaba ayuha al-ahibba, hao masahaba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kufuata sunna zake na sunna zao. Kuna hadithi nyingi ambazo Mtume amekuja kuwasifia masahaba hali yao. Miongoni mwa hizo hadithi ni hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, an-nujumu amanatun lis-samaa. Mtume anawasifia masahaba tuwajue wao ni akina nani. Nyota ni amani ya mbingu. An-nujumu amanatun lis-samaa, nyota uwepo wake ndio sababu ya kubakia mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu atas-samaa ma yu'ad au ma tu'ad, ikiwa nyota zitaondoka zikapuputika, mwisho wake ukaisha, zikawa sasa zimeshapuputika, hamna tena nyota. Atasamaa ma tu'ad, basi mbingu itaijia yale ambayo imehaidiwa. Kwa maana kubakia mbingu namna zilivyo ni kubakia nyota. Nyota zikipasuka pasuka na mbingu lazima zitapasuka. Akaendelea alayhi salatu wassalam akasema, wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni usalama na ni amani ya masahaba zangu. Masahaba watabaki na amani kwa sababu yangu mimi. Fa idha dhahabtu, nitakapokuwa mimi nimeondoka, ata ashabi ma yuadun, masahaba itawajia yale ambayo wamehaidiwa. Wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba zangu ni amani na kusalimika kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, ikiwa masahaba wangu wataondoka, yani kwa maana wamekufa masahaba hapo, ata ummati ma yuadun, umma wangu itawajia yale mambo ambayo wamehaidiwa. Nini maana ya hii hadithi ayu alahibba? Wanasema ulama kwamba an-nujumu madamat baqiya, nyota madamu zitaendelea kuwepo, nyota madamu zitaendelea kuwepo, fasamau baqiya, basi mbingu pia zitaendelea kuwepo. Fa idha tanatharat an-nujumu fil qiyamah wahanat as-samaa, siku ya kiyama hizi nyota zikipuputika ukawa ndo mwisho wake kabisa, basi wahanat as-samaa, kitakachotokea ayuha al-ahibba, ile mbingu zitadhoofika, utapatikana udhaifu katika mbingu. Fanshaqqat wa dhahabat, zitapasuka pasuka na zitaondoka. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni amani ya masahaba zangu, ay min alfitan wal hurub, kwa maana mimi nawasalimisha masahaba wangu haitowapata fitna na vita, wartidadi min al-a'rabi, na kule kurtadi wale mabedui.
Mabadui hawatortadi madamu mimi nipo, alayhi salatu wassalam. Wa ikhtilafu alqulub, na watu kutofautiana nyoyo. Na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, na masahabu wakiondoka umma wangu yatawajia yale waliohaidiwa. Yani maanahu min dhuhuri albid'i, istadhihiri bid'a baada ya kuondoka masahaba, wal hawadith fi din wal fitan, na yatondokea mambo mengi uzushi katika dini na fitina mbalimbali. Na hilo linadhihiri kwamba pindi masahaba walipokuwepo, ilipokuwa ikitokea bid'a wanaivunja, ikitokea bid'a wanaibomoa. Hakuna bid'a ambayo na uzushi ambao ulitokea kama za masahaba isipokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiondoa hiyo bid'a. Faida ya pili katika ile hadithi ya al-iftiraq, innahu man ya'ish minkum, ndani ya hadithi hii, ndani ya hii hadithi kuna fihi bayanu maana sunna bi'tibari dhiddiha, kuna kuibainisha sunna kwa kuzingatia kinyume chake. Tunafahamu ayuha al-ahibba kwamba sunna ina taarifati nyingi, lakini kuna taarifu na maelezo ya sunna kwa kuzingatia kinyume chake. Sasa maelezo ya sunna kwa kuzingatia kinyume chake tunayapata katika hii hadithi. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajis wa iyyakum muhdathatil umur. Tunapata taarifu ya sunna kwa kuzingatia kinyume chake, yani kinyume cha sunna, nayo ni bid'a. Nayo ni kwamba inapokuja neno sunna na ikawa kinyume chake ni bid'a, maana ya sunna ni ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in min al-aqwali wal a'mal. Hii faida tunaipata katika hii hadithi kwamba ikija sunna ikawa kinyume chake ni bid'a, sunna maana yake ni kila ambacho kimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika maneno na katika vitendo. Kwa maana kinyume cha hapo inakuwa ni nini? Inakuwa ni albid'a, inakuwa ni uzushi. Kwa maana ayuha alahibba, sunna ni kile ambacho amekuja nacho Mtume na kila ambacho tumekipokea kutoka kwa masahaba, hata kama hakipatikani katika Qur'an wala hakipatikani katika nini, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam, ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 146. Anasema Ash-Shatibi kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Anasema Ash-Shatibi rahimahullah, fa qarana alayhi salam kama tara, akaambatanisha alayhi salatu wassalam Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambatanisha sunnat al-khulafa ar-rashidin bi sunnati, akaziambatanisha sunna za makhalifa waongofu na sunna zake. Yani alipotuambia kwamba tushikamane na sunna zake, akatwambia pia tushikamane na sunna za makhalifa waongofu.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.